Ndugu zangu, mimi ninawaambia kuna wenzetu Wazanzibari walioko nje, Mwenyezi Mungu kawajalia wenye fani mbalimbali, Mungu aliowapa wasaa wa riziki, wenye uwezo mkubwa kupita kiasi, na ambao kwa kupitia wao tu peke yao basi hii Zanzibar tunaweza kuijenga kwamba ni kitu tofauti, kitu chengine kabisa. Lakini leo hawana fursa ndani ya nchi yao. Sisi tunasema kwamba Mzanzibari aweko nje, Mzanzibari aweko ndani, Zanzibar itajengwa na Wazanzibari wenyewe bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali asili yake, kwa sababu tunaamini kwamba kwa kutumia rasilimali watu ya Zanzibar, kwa kuwaunganisha Wazanzibari, nchi hii itapiga hatua, na ndani ya miaka 10 tunayosema ACT Wazalendo, Zanzibar hii itakuwa ni kitu tofauti kabisa. Leo tuna mtu ana uwezo haajiriwi kwa sababu ya itikadi yake. Leo tuna mtu ana uwezo mkubwa anabanwa hata katika kuwekeza kwa sababu ya itikadi yake, kwa sababu ya asili yake. Tukajazwa ujinga, tukajazana ujinga kwamba huyu tofauti, huyu siye, huyu ndiye. Na Zanzibar hii ina watu wenye asili tofauti, wenye kutoka mataifa tofauti, lakini wamekuja Zanzibar. Zanzibar ni pao, na kila Mzanzibari aliyeko nje, popote utakapomkuta, jambo moja utamgundua kwamba Wazanzibari wote hawa wana mapenzi makubwa sana na nchi yao, lakini milango imefungwa, fursa hazijawekwa za kuwafanya wakaja wakawekeza kwa faida ya kila mtu. Mtu leo kama yuko Uingereza, yuko Kanada, yuko Marekani, huyu usifikiri kwamba anataka kuja hapa kwa sababu ana shida aliko. Kuna watu wamepewa dhamana kubwa katika nchi za watu, ni wataalamu wakubwa, wako tayari, wamekuja na mawazo ya aina mbalimbali kusaidia nchi yao, ili na wao waone fahari kumtoa mtu nje, kumwambia twende ukaone kwetu, na akija aone kweli kwamba hapa ni kwao. Lakini kwa hivi tulivyo, mtu anatoka Marekani anakuja kumleta mtu Wete, maana mambo madogo madogo yameshindikana.